Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwenye haki wangu ataishi kwa imani ni maneno ya Mungu mwenyewe kwa ajili yetu sisi watoto wake. Anazo baraka nyingi, anazo ahadi nyingi kwa ajili yetu. Lakini ni kanuni ya kiroho, ni kanuni ndani ya ufalme wa Mungu kwamba mwenye haki wa Mungu anapokea kwa kadri ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mimi ninaamini kabisa, mimi na wewe tunazo ahadi nyingi binafsi ambazo tunamwamini Mungu kwamba hizi zinaenda kutendeka. Lakini pia kwa nyongeza tunayo ahadi ambayo Bwana amesema nasi kama kanisa kwamba mwaka huu 2024 ni mwaka wetu sisi wa kuteka nyara, kwamba yeye Bwana ameandaa mazingira yote yako sahihi, lakini pia kwamba hatutaweza hivyo bila kuwa na imani iliyotoshelezeka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumejifunza imani chanzo chake ni neno la Mungu. Imani chanzo chake ni neno la Mungu. Basi tunapoenda kuomba, kumbuka kila neno ambalo lilifunuliwa kwako ukalipokea kwa shangwe kwamba limesema habari yako, limesema habari ya uponyaji, limesema habari ya baraka, limesema habari ya kukufariji, limesema habari ya kukuonya, limesema chochote kile kwa upande wako. Hilo neno likumbuke. Ukilikumbuka, zaa imani. Imani ambayo haitatingishwa na jambo lolote lile la kimazingira ya waziwazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tukaombe. Baba, katika jina la Yesu, tuko machoni pako, sisi ni watoto wako, e Mungu mkuu. Wewe ambaye hujatuficha siri za ufalme, umesema mkipokea neno, hilo neno linafanyika mbegu ya kuzaa imani. Na wewe Mungu huiangalia ile imani kwa mtumwa wako, ukafurahishwa sana na mtu anayeishi kwa imani. Baba zetu wa imani waliotutangulia, baba zetu wa imani waliotutangulia, kina Ayubu, akina Ibrahimu waliishi kwa imani. Nawe Mungu uliachilia mambo yote uliyowaahidi watumwa wako jioni ya leo, wa baba hawa na wamama hawa. E Mungu, umesema nao maneno mengi, umewapa ahadi nyingi wanazozikumbuka na wasizozikumbuka. E Mungu, mchana wa leo ombi letu, imani iliyokuwa imesinzia ikapate kuamka tena, imani iliyokuwa imekufa ikapate kufufuka, imani iliyokuwa ndogo ikapate kuongezeka. Maana wewe Mungu umesema hata imani ikiwa ndogo kama chembe ya haradali, wewe Mungu utasema tunaweza tukahamisha milima. Basi imani zetu, e Bwana, jioni ya leo tunaomba msaada wako. Maana Yesu ulipokuwa duniani ulikutana na baba yule ambaye alisema, ninaamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Mahali pengine imani zetu zimetindika kwa sababu ya mazingira. Wewe Mungu tusaidie kuona kwamba neno lako pamoja na imani yako vinasimama katika nyakati hizi ngumu za majaribu, katika nyakati hizi ngumu za shida na adha, katika nyakati ngumu tunazopita nazo, imani yetu isitindike, e Bwana, maana sisi ni watoto wako, tunastahili kupokea. Ndipo jioni ya leo tunaungana mahali hapa, nikiachilia imani ya uponyaji ikatembee kwa baba yule, kwa mama yule. Imani ya kupokea mtoto ikatembee kwa baba yule, kwa mama yule. Imani ya kuanzisha biashara ikapatikane kwa baba yule, kwa mama yule. Imani ya kununua na kuuza ikapatikane kwa baba yule na mama yule. Imani ya kujenga nyumba ikapatikane kwa baba yule na mama yule. Imani ya utumishi ikapatikane kwa baba yule na mama yule. Imani ya kupata ndoa ikapatikane kwa baba yule na mama yule. Imani hiyo Bwana isibadilishwe na kitu chochote, maana wewe Mungu ukisema ndio, ni nani atakayesema hapana? Wewe Mungu ukiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa kinyume chetu? Imani zao e Bwana jioni ya leo zikaimarishwe e Mungu, zikaimarishwe e Jehova, ukawasaidie mmoja mmoja. Imani ile Bwana, imani inayozaa matunda, imani ya matendo, imani ya ujasiri, imani ile Jehova ikaonekane katika maisha yao katika jina la Yesu.
Tunasimama kinyume na roho za hofu.
Yes, Lord.
Tunasimama kinyume na roho za mashaka na kukata tamaa.
Yes, Lord.
Tunasimama kinyume na roho za kukosa ujasiri.
Yes, Lord.
Maana sisi ni jeshi ndani ya ufalme wa Mungu.
Yes.
Roho za hofu, roho za kukata tamaa, roho za kurudi nyuma, roho za kusitasita, tunakuamrisha hama katika jina la Yesu. Ondoka katika maisha ya watu wa Mungu hawa. Hama katika jina la Yesu. Maana neno la Mungu linasema sisi tumekombolewa kwa roho yenye ushujaa na ujasiri, sio roho ya hofu na kutetemeshwa. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, wewe roho ya hofu, wewe roho ya kushindwa, wewe roho ya kukata tamaa, wewe roho ya kusitasita, wewe roho ya kurudi nyuma, toka katika maisha ya watu hawa. Achia maisha yao, achia nafsi zao, achia akili zao, achia ufahamu wao katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo tunalileta kanisa lako ulilolitakasa kwa damu ya msalaba, ulilolizaa kwa upya, ulilolitengeneza kusanyiko lako, ili tufanyike mashahidi katika ulimwengu huu, ili tukusubiri kwa imani kwa ajili ya unyakuo.
Yes, Lord.
E Bwana, yaonekana muda umepita, lakini neno lako linasema kwako wewe Mungu siku 1000 ni sawa na siku moja, na siku moja ni sawa na siku maelfu. Muda uliopita, muda ujao, wote kwako ni stahili yako e Bwana. Tunaliombea kanisa na mtu mmoja mmoja ndani ya kanisa. Roho ya kukata tamaa kusubiri unyakuo, roho ya kukata tamaa kusubiri Kristo kurudi mara ya pili, roho za uongo zinazonyanyuka na kupoteza kweli ya Kristo, tunaziamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu zikanyamazishwe kimya katika jina la Yesu.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Biblia inatuambia katika waraka wa pili wa Timotheo 3 kwamba nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari. Kutakuwa na waongo wengi na wengine watajipenyeza hata makanisani. Kutakuwa na roho zinazodanganya, kutakuwa na roho za kuleta injili tofauti. Lakini jioni ya leo tunaomba kwa ajili ya kanisa likapate kuhuishwa, kusimama na imani ya kweli kwamba upo unyakuo, tukasubiri unyakuo kama vile Nuhu alivyosubiri kwa miaka mingi bila kukata tamaa, na siku ile ya hukumu ikafika, na siku ile ya gharika ikafika, akaokolewa yeye na nyumba yake.
Yes.
E Bwana, utustiri, imani ikapate kutuokoa siku ya mwisho, imani yetu ikapate kutuokoa siku ya mwisho, tukasimame kwa ujasiri mpaka siku ya mwisho. Mtume Paulo anasema, safari nimemaliza na imani nimelinda. E Bwana, tusaidie kulinda imani. E Bwana, utusaidie kukaza mwendo. E Bwana, usaidie kanisa lako kutunza imani ya wokovu. E Bwana, usaidie kanisa lako, e Jehova. Tunapita pagumu, lakini we Mungu ulisema kupitia Injili ya Luka kwamba duniani mnayo dhiki, jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Na neno lako linasema kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Tutie ujasiri wa kushinda ulimwengu, maana upo ulimwengu ujao, ipo milele ijao, upo ufalme ujao ambamo humo tutalishwa, tutabadilishwa, tufananishwe nao, tutaenda kuishi milele pamoja nao. Ndiko tunakokwenda, wala hatukati tamaa, wala haturudi nyuma, katika jina la Yesu.
Lord.
E Bwana, tusaidie. E Yesu, usaidie katika uamsho huu, injili itakapowafikia mataifa wakakumbuke ipo mwisho katika ulimwengu huu. Upo mwisho wa mtu mmoja mmoja. Kila nafsi itakurudia wewe na itatoa hesabu ya mambo yote yaliyo wazi na yaliyofichika. E Bwana, utusaidie kutukumbusha na kukumbusha ulimwengu akimbilie kwa wokovu wako Kristo Yesu. Injili yako ikahubiriwe na mateka wakapatikane kuja ndani ya ufalme wako. Sawa sawa na neno lako unasema tutatuhamisha kutoka katika ufalme wa giza na kuingia katika ufalme wa nuru. Utufanyie watumishi wako jeshi la kwenda kuhamisha watu watakaposikia injili ya wokovu, watakaposikia injili ya kurithi milele, watakaposikia injili ya uzima wa milele, watakaposikia injili ya ufufuo, wakapate kutii na kukimbia, maana ipo neema hata sasa, maana upo wokovu hata sasa, maana damu ya Yesu bado inawatetea hata sasa. E Bwana usikie, e Mungu sikia maombi yetu, ukasaidie mataifa, ukasaidie nchi, ukasaidie watumishi. E Yesu,
Rejesha.
Bwana Yesu, tunaomba kwa ajili ya makanisa ya Kipentekoste. Baraza limeweka mkakati wa miaka 10 kuweza kuongeza idadi ya makanisa, kuongeza watu waliookoka, kuongeza. E Bwana, tunaombea huo mkakati, tunaombea uwezeshi, tunaombea watumishi maongezeko, tunaombea e Bwana kila mmoja katika nafasi yake. Tunaombea karama na vipawa vya Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Tunaombea mwinuko mpya, tunaombea uamsho mpya, tunaombea uamsho wa Pentekoste, tunaombea kanisa la mitume likainuke tena kwa moto, e Bwana, ili Yesu ikajulikane wewe ni Mungu, na bado hata sasa upo unaliangalia kanisa lako, na bado hata sasa unazidi kuokoa, na bado hata sasa unawapenda walimwengu wote, na wewe umeapa kwamba upendi hata mmoja akapotea, bali wote wafikirie toba na kupata uzima wa milele. E Yesu, kupitia Roho yako Mtakatifu, fanya ushuhuda kila mahali, kila mahali. E Bwana, tunaombea vyombo vya habari, tunaombea YouTube ya kanisa, tunaombea televisheni za makanisa, zikapeleke injili, zikapeleke injili, zikapeleke injili, zikapeleke injili, zikapeleke injili, zikapeleke injili kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, zikapeleke injili, ukapatikane ufadhili wa kupeleka injili katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana, tunauweka tena wakfu mwaka huu 2024, mwaka wa kuteka mateka, mateka e Bwana, mateka ulioandaa, nyara ulizoziandaa, nyara ulizoziandaa, pesa na dhahabu, pesa na dhahabu, pesa na dhahabu, pesa na dhahabu, miradi mikubwa, projekti kubwa kubwa, namna fulani, vibali vyako e Bwana, kibali chako Yesu, nafasi zote e Bwana ulizoziandaa kwa ajili ya watoto wako kujenga ufalme wako. E Bwana usinyamaze, e Mungu usikawie, e Bwana usipungue, kwa sababu utatenda na zaidi ya kutenda, nasi tutathibitisha kwa neno la ushuhuda kwamba hakika Bwana alitutendea. Baba, tunashukuru, asante kwa uaminifu wako hata kwa ajili ya watumishi wako, baba yetu Dr. Bruno Mwakibolwa pamoja na mama. Kama viongozi tunaweka mikononi mwako e Bwana, zidi kuwaongoza, zidi kuwainua, zidi kuwafungulia mwigo, zidi kuwafungulia njia, zidi kuwainulia msaada, zidi kuwategemeza, zidi kuwatetea e Bwana katika yote magumu wanayopita nayo katika uongozi. E Bwana ukafanyike njia, e Yesu ukafanyike msaada, e Bwana ukatende, e Mungu ukakomeshe yote ambayo yanawazuilia katika jina la Yesu.
Yes, Lord. Woka sikamangre, bamangoro sudokore, woka sikamangre, woka sikamangre. Sante Yesu. Sante Mungu wa rehema.